Kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Na baadaye nitamkaribisha mtu ambaye atatutambulisha tunapatikana wapi, nchi gani na mambo kama hayo. Lakini niseme kwa nini nimekuja na hii maono kama mkurugenzi mkuu wa hii television duniani. Mwaka 2020 mwezi wa pili nilienda DRC Congo, nikafungiwa kwa ajili ya corona. Mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa Magufuli nchi zote zilifunga mipaka. Mimi nilikuwa nahubiri Congo. Nilikaa Congo miezi miwili kwa sababu kulikuwa hakuna ndege, hakuna basi na hakuna njia ya kuja, kwa sababu corona ilikuwa ndio imeingia Afrika na ilitesa sana, kulikuwa hakuna usafiri. Nilipokaa DRC Congo miezi miwili, nikajiuliza makanisa yote imefungwa, tunawezaje kama corona itarudi tena au corona inaweza kusumbua, tunawezaje tukafikia watu tena? Ndipo Mungu alinipatia hii maono.
Kama alivyokwisha sema, lengo la Urejesho TV ni kufikia mataifa, na akatueleza mstari wa Biblia ambao ni kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, ambaye tuliambiwa kwamba nendeni duniani kote mkawafanye wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Basi na mimi hapa kazi kubwa nitakayokuwa nafanya ni kufanya tuweze kujulikana, ili Urejesho TV iweze kujulikana na tuweze kuwasiliana na watu wote ambao wanahitaji kuitumia Urejesho TV. Tutakuwa tayari kwa ajili ya matangazo, tutakuwa tayari kwa ajili ya vipindi, tutakuwa tayari kwa ajili ya programu zile ambazo ni live vile vile. Kwa hiyo sisi kwenye Urejesho TV gharama zetu zitakuwa tofauti na wengine wote, kwa sababu tunaanza, tunajitambulisha, gharama zetu zitakuwa affordable, zitakuwa ndogo sana. Tunawakaribisheni sana waandishi wa habari mkatutangazie hiki chombo kubwa ambacho ni chombo cha kimataifa, kwamba tunaonekana katika mataifa 72 duniani kote, lakini katika Afrika ni mataifa 33. Kwa hiyo ni mitandao mbalimbali ambayo tunatumia. Kuna ving'amuzi mbalimbali nitavitaja ambavyo tunavitumia, ambayo Urejesho TV inaonekana vizuri. Kuna Zuku ambayo iko Kenya, iko Tanzania na nchi nyingi za Afrika, Zuku Television. Kuna Kwese Television. Kwese Television iko kusini, iko huko Malawi, Zambia, huko hata Kenya unaweza kukuta Kwese Television. Ukigugo unakuta nchi ambazo Kwese Television inatumika. Kwa Tanzania hii tuna Azam TV, tunapatikana katika kingamuzi cha Azam, na kama hamjawahi kuiona hiyo chaneli yetu, ili uweze kuipata, kwa sababu ni TV mpya, ni lazima ufanye search. Utafanya search alafu utachagua auto search. Ikisha search ikamaliza, basi unaenda kwenye listing ya programs ambazo ziko kwenye Azam TV, nenda kwenye other channels. Other channels ni itaonekana iko mwisho mwisho, inaitwa Urejesho TV. Kwa hiyo wote ambao hamjaiona basi tumia njia hiyo muweze kuiona.
Kwa majina yangu naitwa Dr. Isaac Asajile, ni katibu mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Kilichotuleta hapa ni utambulisho wa TV mpya kabisa Tanzania, Urejesho TV. Hii ni TV ambayo lengo na kusudi ni kuyafikia mataifa, lakini Tanzania nzima na vijiji na vitongoji vyake tunawezaje kuvifikia? Tutavifikia kwa sababu TV iko nyumbani kwako, ipo kiganjani kwako. Tunawezaje kuyafikia mataifa? Kuna mtu anahubiri Dar es Salaam, lakini huko mkoani, huko nyumbani unaweza kusikia Injili na Injili ikakufikia. Kama alivyosema mkurugenzi na CEO wa Urejesho TV pamoja na manager wa TV, kila kitu kitakuwa.
Live, na unaweza kupata vipindi vizuri vyenye kuburudisha, vyenye kuelimisha, lakini vinavyoweza kuleta mafunzo kwenye familia yako. Asante sana.